Nachoka kabisa.
Asante. Asante sana.
Wamezidia ukali. Nifanyeni.
Sikukuu wilaya yetu ya Kalambo, sikukuu ya Muungano wilaya yetu ya Kalambo, tufurahi wote wananchi wilaya yetu ya Kalambo, tusherehekee sikukuu wilaya yetu ya Kalambo, tuwapongeze wakuu wa wilaya yetu ya Kalambo, tuwapongeze walimu wetu wilaya yetu ya Kalambo, tumshukuru Rais hayati wilaya yetu ya Kalambo, tusherehekee sikukuu wilaya yetu ya Kalambo. Karibu sana Kalambo.
Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wazee hawa kwa hekima na ujasiri mkubwa, kwa sababu si jambo rahisi, si kila mtu anaweza kutaka kuriski maisha yake, kuriski mamlaka yake kwa ajili ya kuungana, sio rahisi sana, lakini inachukua hekima ya mtu, ujasiri wa mtu kuona kwamba hata tukiungana wawili, tukiunganisha nchi hizi mbili ambazo mimi natawala na mwenzangu anatawala, bado ni mamlaka yangu yatakuwepo, bado nitajulikana kuwa rais wa jambo fulani. Lakini wakati wanaungana, nina uhakika walikuwa bado hawajakubaliana kwamba nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni matokeo ya muungano huo ndipo mmoja akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo muungano ulipatikana kwa sababu ya ujasiri wa watu hawa wawili, wazee hawa wawili, watu hawa ambao lazima Tanzania kama nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawakumbuka siku zote, na ndiyo maombi yanayotolewa kwamba vizazi vinavyokuja tuendelee kukumbuka wazee hawa, hasa kitendo hichi walichokitenda ni kitendo cha kiungwana sana. Lakini kwa nini walifanya hivyo? Kwa nini walifanya hivyo? Wazee wetu hawa, kwanza niamini, kwa sababu nina imani kuna Mungu. Mimi naamini hivyo, kuna Mungu. Na kwa sababu ninaamini kuna Mungu, naamini kabisa kwamba watu wazee hawa walipata maono kutoka kwa Mungu. Na walipata maono, Mungu aliwapelekea hayo, wakafunuliwa, wakajua kwamba hawa Watanzania, hawa Wazanzibari na Watanganyika hawawezi wakaishi kwa salama wasipoungana. Wakaunganisha mawazo yao, na si tu mawazo yao, lakini wakachukua udongo wa Zanzibari na udongo wa Tanganyika wakauunganisha, wakauchanganya. Na sijui kama yuko mtu anaweza kutenganisha ule udongo waliochanganya wale wazee, basi huyu naye atakuwa amejaliwa na amepewa mafunuo mapya. Sasa liko sababu hiyo ni kubwa sana, kwamba hawa wazee walipata ujasiri, walipata maono. Lakini kwa nini ujasiri ulikuja? Kwa nini walipata ujasiri wakaamua kuunganisha hizi nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar? Kwanza, watu wa Zanzibar na Watanganyika ni watu wenye asili inayofanana, ni watu wale wale kwa sehemu kubwa. Unaangalia wananchi wa bara, mikoa mingi, mikoa kadhaa ya Tanganyika, wananchi wake wako Zanzibari, utawakuta hata leo. Lakini pia Wazanzibari tunao huku matajiri wengine wakubwa tu wako pale Kariakoo, ukienda unawakuta tena wanaishi harmoniously, hawana hata hofu, wako kwao. Muungano Hawana hofu. Hili waliliona wazee wetu, wakasema hivi, kinachotutenganisha sisi nini? Maji. Kwamba haya maji unayovuka kutoka Dar es Salaam, unavuka kutoka Tanga kwenda Pemba au kwenda Zanzibar, basi haya yatutenganisha, ionekane sisi ni watu tofauti. Hapana. Wakaona mbona sisi wale wale tunaoleana, wako watoto wa Kizanzibari tumeoa, wako bara, wako wa bara, wa kabila mbalimbali, wako visiwani, wameolewa, wako kule, wametengeneza familia. Wajomba zetu, wajukuu zetu wako kule na wengine wako huku. Lipi linatutenganisha? Hakukuwa na sababu. Lakini sichelei kusema suala la usalama pia lilikuwa muhimu sana katika kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Maana mabeberu wapuuzi wangeweza kutusumbua tu kupitia upande mmoja, alafu upande mwingine ukaathirika au ukamezwa. Wangeliweza kufanya hivi, si watu wema sana tunaofahamu. Kwa hiyo suala la usalama katika muungano, ndugu zangu, hili halina mzaha na ni lazima tulione, hata sisi tulioko leo tulione kwamba tuna kila sababu ya kulinda muungano ili usalama wa nchi zetu uwe salama. Lakini tumeona matunda mazuri ya muungano, matunda mazuri ya muungano.
Muungano ni tunu katika nchi yetu. Waasisi wetu walipaona. Tukumbuke vizuri tulivyokuwa mwanzo huko. Kuna ala nne wanasema ili tuendelee tunataka vitu vine, mwisho jibu litakuwa ni muungano. Tunataka watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ukiunganisha hivi vitu vine, ukiunganisha ni jambo moja la ajabu sana. Waliona wale watu waliosema tuungane, pia wakaona hawa watu wakiwa mbalimbali hawawezi kuendelea. Tulikuwa tunakaa mahameni, wakifika tukaa tumumiganda, hawa watu hawatapata huduma stahiki hawa. Wakaamua kuunganisha, tukae kwenye vijiji ili tutawalike vizuri, tuendelee vizuri, sawa, tupate huduma za afya, elimu na kila kitu. Vyote hivi ni faida ya muungano. Kingine, leo hii tulitembea kwa mguu kutoka huko kwenda Kasanga kwa mguu, tulikuwa tunamaliza wiki nzima kwenda huko. Kuna watu wamefika Tanga kwa mguu. Serikali kaona hapana, hawa watu kwa sababu wameungana, tuwasogezee miundombinu. Lami sasa hivi wanatembea siku moja ya pili umefika. Hawa watu kwa mawazo yao, lengo lao kubwa sana sana. Leo hii tulikuwa na mikoa miwili. Kwanza tulikuwa na mkoa wa Tabora. Wakaona hawa watu hawa tutafute njia kwa wa utawala bora. Leo tuna mikoa mitatu sasa. Tuna mkoa wa Rukwa, Katavi na Mbeya. Yote ni kutaka njia ya kutuweka pamoja ili tupate maendeleo. Huwezi kuendelea peke yako, huwezi. Kidole kimoja hakivunji chawa. Hawa watu waliona. Leo hii Zanzibar na Tanzania na Tanganyika hawatuwezi, maadui wataingilia wapi? Tumeungana, tuna nguvu hii moja. Muungano, watu wote wale kwenye jamii hizi tulikuwa kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini leo hii koo zote zimesema tuungane ili tuwe na nguvu moja. Mtu akitaka kutuvamia siweze, ukimgusa sikala moja umegusa ukoo wote. Kwa nini tusijishangilie? Kwa nini tusijipongeze? Akina Simsonga wako pamoja, ukimgusa moja umegusa wote. Vyote hivi ni tunu ya muungano. Waliona watu hawa wawili. Mimi nasema Mungu awasaidie sana, walinde huko waliko, watuombee na sisi tuwe na wazo kama walilolianza wao.
Imarika. Alafu tunafanyaje? Tunarudia hadi wote tu tushikamane, si ndio? Miaka 60 ya Muungano.
Tumeshikamana, tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Tunashikamana, alafu tunafanyaje? Tunaimarika kwa ajili ya nini? Ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi ambaye ni kaimu katibu tawala wa wilaya yetu ya Kalambo, ambaye pia leo namwakilisha mkuu wa wilaya, ndugu yetu afisa utumishi kuu, wazee wetu maarufu, viongozi wa dini, wananchi wote, habari za mchana eh? Bado ni asubuhi. Habari za asubuhi. Hatuna budi kumshukuru Mungu kutupatia nafasi hii kukutana, na mbele yetu tunawakilisha itifaki, ambapo naenda kumkaribisha mgeni rasmi aweze kunena nasi, lakini niseme tu jambo moja kwamba kabla ya mwaka 1884 na 85, wanafunzi nikisema hivyo mnanielewa eh? Si ndio? Huo ilikuwa ni maarufu kama nini? Mkutano wa nini? Wa Berlini. Nchi zote wananchi walikuwa wakiishi katika makabila yao ya kawaida, na kwa maana hiyo hapakuwepo na nchi katika bara letu la Afrika, si ndio? Lakini zilikuwa ni nini? Tukiishi kama nini? Tawala za kichifu na makabila yetu. Sawa sawa. Nataka mseme na mimi hasa wanafunzi. Sawa sawa jamani. Kwa maana hiyo mipaka ya nchi historia yake inaanza na nini? Na mkutano wa nini? Mkutano wa nini? Mkutano wa Berlini ambao ulikuja kuzigawa nchi za Afrika kutokana na wakoloni, hasa baada ya mapinduzi ya nini? Ya viwanda kule Ulaya na wenzetu wa Marekani. Sasa tunasema Tanzania bara na Tanzania visiwani ni wamoja kwa sababu hawa watu waliingiliana toka zamani, sawa eh? Historia inaonyesha watu walikuwa wakitoka bara kwenda visiwani kufanya nini? Biashara, hasa biashara ya viungo eh? Lakini pia walienda kuvua wakitoka pwani huku maeneo ya Mkuranga na maeneo yote ya Dar es Salaam na kadhalika, wakienda kule visiwani kufanya nini? Kufanya uvuvi kabla ya ujio wa Wareno na ujio wa sultani. Kwa maana hiyo, kama ndivyo basi utaona kwamba watu wengi walienda kuishi Zanzibar na wengine walitoka Zanzibar kuja bara kwa shughuli hizo hizo, walikuwa ni watu wamoja. Mnaelewa umuhimu wa muungano sasa eh? Kwamba hawa ni nini? Ninachotaka kuzungumza na watu waelewe ni kwamba hawa watu ni ndugu. Unaweza kutenga ndugu? Unaweza kutenga ndugu kwa namna yote? Hauwezi kutenga ndugu. Lakini tena iliendelea baada ya wakati wa Wareno, wanasema kule Zanzibari walikuwa wakilima sana karafuu, na karafuu kwenye karne ya 19 ilihitajika sana Ulaya na Marekani. Kwa hivyo biashara ya utumwa pia ikaanza, watu wakatoka bara wakaja wapi? Zanzibari kama watumwa, kwa sababu walihitajika leba, si ndio? Nguvu kazi. Sasa kwa maana hiyo hawa watu ni ndugu, mnanielewa? Ni sawa sawa na unavyoona Wamarekani weusi walivyotoka Afrika kwenda kule kufanya kazi. Sasa leo uweze ukasema mtenge Mzanzibari au Mtanganyika, tunaelewana eh? Kwa sababu ya neno hilo nilikuwa tu nikikoleza, nikichombeza ili mgeni rasmi aje kuzungumza na sisi, nikiwakumbusha kwamba hili neno ni la kwetu wote, kwa sababu muungano ule ulitaka tu kudumisha undugu wetu.
Muungano wa Tanzania kwa kuhamasisha wananchi wake kushiriki kamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii na kushirikiana kwa dhati ili kuendana na kasi ya maendeleo ya serikali yetu adhimu. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha sherehe za miaka 60 ya Muungano wa Tanzania ya Tanganyika na Zanzibar, wilaya Kalambo imekuwa ikipata mafanikio makubwa ya kuletea wananchi maendeleo kupitia sekta mbalimbali. Mfano, kupitia sekta ya fedha, wilaya ya Kalambo imeongeza kiasi cha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri kutoka asilimia 62 mwaka 2016 2017 hadi kufikia asilimia 96 mwaka 2023 mwaka 2024. Aidha, idadi ya watumishi imeendelea kuongezeka kutokana na ongezeko la ajira ambapo mwaka 2023 2024 halmashauri imepokea watumishi wapya 142. Katika sekta ya elimu, serikali imezidi kuongeza fedha kwa ajili ya uendeshaji wa elimu kupitia mpango wa elimu bila malipo kutoka shilingi milioni 770,620,444.02 mwaka 2017 mwaka 2018 hadi kufikia milioni 790,200,900 kwa sasa, ambapo imesaidia kupandisha maradufu idadi ya wanafunzi wanaoandikishwa elimu ya awali katika shule zote 102 katika shule za msingi kutoka watu 9358 mwaka 2017 hadi kufikia idadi ya wanafunzi 9985 mwaka 2024. Hii ni sawa na asilimia 93.7. Pamoja na uandikishaji, hali ya taaluma imepanda ambapo darasa la 4 ufaulu umeongezeka.